Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Asante sana kwamba style fulani hivyo umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya kalama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na nyota ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Yanga Sport Club, wenyewe wakiita timu ya wananchi. Hapa namzungumzia Bernard Morrison, mchezaji mwenye skills, uzoefu na udambwi udambwi, mchezaji ambaye alitokewa kupendwa na mashabiki ndani ya soka la Bongo pia pamoja na Afrika kwa ujumla. Pia ukimtaja mchezaji huyu kinywani mwa watu hawezi kusaulika, ambapo mchezo wa klabu ya Yanga dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kumtungua goalkeeper Aishi Manula na kufanya mchezo huo kumalizika kwa klabu ya Yanga kuibuka na pointi 3 pamoja na goli 1 na kufanya Yanga kusogea mpaka nafasi ya 3 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na jumla ya pointi 51 huku wakiwa wameweza kucheza michezo 27 mpaka sasa. Sasa taarifa ambayo nakusogezea kwa siku ya leo ni kuhusiana na kitendo cha nyota klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Bernard Morrison kuvaa barakoa kwa muda wote aliyokuwa kwenye mazoezi ya kikosi kimeweza kumkuna daktari wa kikosi hicho. Hapa namzungumzia Shaki Mngazija ambaye hakusita kusifia usikivu wa nyota huyo raia wa Ghana. Tofauti na wachezaji wengine waliofika mazoezini hapo ambapo walivua barakoa zao wakati wa mazoezi, lakini Morrison aliendelea kuivaa hadi alipoondoka uwanjani hapo. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Mngazija alisema kwamba Morrison alionyesha mfano mzuri wa kuzingatia maagizo ambayo wachezaji walipewa ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona wanapokuwa mazoezini. Nikinukuu taarifa hii inaeleza kwamba tuliwapa wachezaji wote utaratibu mzima wanaopaswa kuzingatia ili kuendelea kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi vya korona wanapokuwa kwenye mazoezi. Kwa upande wangu kwenye mazoezi haya, Morrison ndiye aliyejitahidi kufuata utaratibu huo kwa asilimia nyingi zaidi kwa kuvaa barakoa ya muda wote katika mazoezi. Lakini pia nawapongeza wachezaji wengine ambao pia walionekana kufuata utaratibu kwa kunawa maji tiririka na sabuni na kuvaa barakoa zao wakati wanawasili. Unajua, huu ni utaratibu mpya kidogo kwao, hivyo wanahitaji muda kuzoea, nasi tutaendelea kuwasisitiza wachezaji wetu. Yanga iliyoko katika nafasi ya 3 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kujikusanyia jumla pointi 51 katika michezo yake 27 kwa siku ya jana iliendelea na mazoezi yake kunako uwanja wa Chuo cha Sheria uliopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Kumbuka Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea kutimua vumbi kwa siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, wakati katika michuano ya Azam Sports Federation Cup klabu ya Yanga imepangwa kukutana na klabu ya Kagera Sugar katika michuano hiyo, ambapo ni hatua ya robo fainali kuelekea hatua ya nusu fainali. Kumbuka kulike, kukomenti pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye, na hii ni Spoti Leo.